Amen. Sema amen. Gusa jirani yako mwambie toka kwa usingizi na useme amen. Sema haleluya. Katopakasakata. Sema amen. Rapakosante. Sema amen. Riamasekeriato. Sema amen. Retonamakokapape. Sema amen. Katosambayente. Sema amen. Rimatokopasake. Sema amen. Noma ya manekete. Sema amen. Riotomasaka yanto. Sema amen. Payalokatapako. Sema amen. Ronamakolobasaya. Sema amen. Sameno bakakata. Sema amen. Piga nduru ya fire. Tunasoma Second Kings chapter number 2 verse 18 to 22. Alafu nakupatia tena kifungu kingine ili tukianza kazi tunamaliza. Leo ni agano la chumvi. Sema amen. Tunafanya kazi practically, na tuko hapa kubahatisha, tunafanya kazi practically. We preach a practical gospel. We preach him who is alive now and forevermore. For Jesus is the same yesterday, today, and forever. More. Sema amen. Sema haleluya. Yesu wangu yeye yule jana, leo na hata milele. Vile alitenda jana, atatenda na leo na hivi sasa. Sema amen.
Biblia inasema Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wa 8.
18 mpaka 22.
Wafalme wa Pili mstari wa pili kuanzia 18. Wakamrudia alipokuwa anakawia Yeriko, akawaambia, "Je, mimi sikuwaambia tusiende?" Watu wa mjini wakamwambia Elisha, "Angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri, kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai, na nchi huzaa mapooza." Akasema, "Nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake." Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, "Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutakuwa huko tena kufa wala kuzaa mapooza."
Na mtu aseme amen. Na mtu aseme amen. Kitabu cha Second Chronicles, kitabu cha Mambo ya Pili, Mambo ya Wakati, Mambo ya Nyakati wa Pili. Okay, Kiswahili jameni. Second Chronicles chapter number 3 verse 4 and 5. Unataka tutembee katika agano la chumvi.
Mambo ya Nyakati wa Pili 3
4 na 5.
4:5 inasema, na ukiambiwa uliokuwa mbele yake, urefu wake kadri ya upana.
Uko Second Chronicles.
Mambo ya Nyakati wa Pili kuanzia 3, mlango wa 3 mstari wa 4. Na ukumbi uliokuwa mbele yake, urefu wake kadri ya upana wa nyumba ulikuwa mikononi 20, na kwenda juu kwake pia.
Subiri, okay, subiri kidogo. Mambo Second Chronicles 13. Samahani, 4 to 5. 13.
Wa Pili 13:4. Biblia inasema, basi Abiya akasimama juu ya kilima cha Semaraimu kilichoko milimani mwa Efraimu, akasema, nisikieni enyi Yeroboamu na Israeli wote. Je, haikuwapasa kujua ya kwamba Bwana Mungu wa Israeli alimpa Daudi ufalme juu ya Israeli milele, yeye na mwanawe kwa agano la chumvi?
Fika tano.
6.
Tano. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Joshua mwana wa Nuni aliyerithi mahali pa Musa, shujaa wa vita, mtu ambaye katika maisha yake hakuwahi kuwa na vocabulary ya kushindwa katika vita. Maana Bwana alikuwa amemwambia Joshua ya kwamba kama vile nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, na kila mahali guu lako litakanyaga nitakupatia wewe. Mtu aseme amen. Na mahali umekanyaga hakuna mwanamke, hakuna mwanamume, hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna mtu awaye yote atakayesimama mbele zako na faulu. Mtu aseme Ayasa. Joshua akabomoa Yeriko. Sema Yeriko. Akabomoa Yeriko. Na baada ya Yeriko kuanguka, Bible inasema Joshua mwana wa Nuni akalaani Yeriko na akasema, tangia leo hapatatokea mtu atakaye zindua, atakaye jenga Yeriko, na yeyote atakaye thubutu kuinua ama kujenga Yeriko, basi na watoto wake wakapata kukufa. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya miaka 800 Mungu akainua Elisha. Sema Elisha, nabii mpakwa mafuta wa Bwana. Joshua alirithi Musa na Elisha akarithi, nifuate vizuri, akarithi Eliya. Sema amen, sema haleluya. Joshua akarithi Musa naye Elisha akarithi Eliya. Na wakati Eliya alikuwa anachukuliwa, basi alipoachilia mantolo yake ya upako, aliyepokea ni Elisha. Elisha akapokea mafuta marudufu. Sema amen. Ah. Kabisa. Mtu aseme hivi. Baada ya Elisha kupokea anointing kutoka kwa Eliya, aliporejea, maandiko yanasema na akakwea akawa akikaa Yeriko. Basi wazee wa Yeriko wakaenda kwa Elisha, wakamwambia Elisha, Elisha nabii mtumishi wa Bwana, kile ninajiuliza ni kwamba ni kwa nini hawakuenda kwa Eliya wakati wa Eliya, wakangojea wakati Elisha sasa ametiwa mafuta, ndio wanaenda kwa Elisha. Maandiko inasema na wazee wa mji wa Yeriko wakamwendea Elisha, wakamwambia Elisha, Elisha, mji huu ni mzuri na ni mahali pa kukaa, lakini maji yake si ya kunywa.
Maji yake ni machungu, ndani mwake yana mauti, na nchi ni nchi ambayo inazaa mapofu. Mtu aseme amen, mtu aseme amen. Wakamwendea Elisha, wakamwambia Elisha, Elisha, mji huu ni mzuri, ni mahali patamu pa kuweza kukaa, lakini maji yake yanakatoa, maji yake rapakosaka, maji yake hayafai, maji yake ni machungu, maji yake yamejaa mauti. Yeyote anayokunywa ni lazima agonjeke. Mapooza. Sisi mapooza kwa Kibukusu wanahitaji mapooza. Unainua sawa, unainua sawa. Injili inazaa viemba yemba. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu huyo unapomtazama ni mzuri, lakini pakasaka ramokitele. Sema amen. Sema amen. Sema haleluya. Pastor, huyo unatazama mimi ni mrembo, lakini hakuna kijana ambaye ananionako mimi. Kila mtu ananipita tu, hata wakunisalamia hakuna. Injili ni nzuri, unauona tu, lakini unazaa Pasta, ninafanya biashara, naleta biashara kutoka Malaba, naleta biashara kutoka Chwele, biashara zangu ziko sawa sawa, lakini biashara yangu inazaa mapooza, manake viemba yemba. Sijui kwa Kijaluo wanahitaji mapooza. Hakuna Mjaluo hapa jamani. Mjaluo anisaidie. Wabukusu wanasema vinazaa viyemba yemba, yaani vyema eva ye. Bwana Yesu asifiwe. Si wanaita vivyema visivyo na afya, visivyokuwa na faida, visivyofaa, visivyostahili. Mtu ni mzuri, lakini makokata unazaa mapooza, vyema vyema te. Ninayo duka pasa, duka yangu nimejaza, lakini duka yangu sioni faida yoyote ndani. Watu wanapita kupita tu. Ninatangazia mtu kutoka kwenye madhabahu, watu ambao wamekuwa wakipita biashara yako hawatapita tena, hawatapita tena, hawatapita tena, pita tena, hawatapita tena, hawatapita tena. Piga nduru na useme yes. Sasa unaniona jinsi nilivyo tu. Ndoa yangu tunapendana, lakini ndoa yangu imejaa machungu ya mahangaiko, ya mahangaiko, ya mahangaiko, machungu ya mateso. Lakini sisi tunapendana kama chanda na pete, lakini ndani ya ndoa hii kuna mateso ya machungu, ndani ya ndoa hii kuna mateso ya mahangaiko, ndani ya ndoa hii kuna mateso ya shida, ndani ya ndoa hii inazaa mapo.
Hiyo ndoa, hiyo ndoa. Seke. Basi unaniona jinsi nilivyo, mrembo wa kutosha, lakini nina ulcer. Yeah. Natoka. Basi unaniona jinsi nilivyo, lakini nina high blood pressure. Lakini ukimwona mwenyewe ni mnono, amerembeka, ako kwa mix and match. Sema hivi. Lakini ana high blood pressure. Leo ninakutabiria kama uko na high blood pressure na uko hapa leo, inaenda kwao, leo inatoka, leo inatoka, leo lazima itoke. Sema amen. Makoteke. Pastor, unaniona tu vile nilivyo, unaniona je? Kalkins, Amokete, skirt sawasawa, mix and match, hand and body lotion nimejipaka asubuhi ya leo, lakini pastor, nina magrodi ndani ya tumbo lako leo. Kama kuna mtu ana growth, lazima itatoka, lazima itatoka, lazima itatoka, lazima itatoka, lazima itatoka, lazima itatoka, lazima. Gusa jirani yako, mwambie wacha wasiwasi, masaa inakuja. Sema amen. Vile itatoka utajua, utasikia tu hakuna chochote ndani mwako. Oh. Alo, pastor, nina biashara, biashara ndio hii, biashara ndio hii, biashara ndio hii, biashara ndio hii, lakini ndani ya biashara hii inazaa mapooza. Ambia jirani yako pasta anakuja. Wale wazee wakamwendea Elisha, wakamwambia Elisha, Elisha nipate, Elisha tusikie, mtu ni mzuri, lakini unazaa byaima byasutu byomazimoto byomazi byoma yeluyongo kate. Asante kwa huyo ambaye amesema. Jina la Bwana libarikiwe. Leo luyongo mundoa, luyongo kwa ndoa, luyongo mpango wa kando, luyongo uchawi wa mama, luyongo uchawi wa baba, luyongo uchawi wa shangazi, luyongo lazima unang'olewa, lazima unang'olewa, lazima unang'olewa, lazima unang'olewa, lazima unang'olewa. Piga nduru na useme fire. Roma sakayakata keterisaya. Wakamwendea Elisha, wakamwambia Elisha, udongo huu unazaa mapooza, unaweza kutusaidia? Elisha akasema, leta chumvi, leta chumvi, leta chumvi. We mzee wa Yeriko, leta chumvi, chumvi ambayo ndani mwake, leta chumvi. Sema amen. Piga Yesu makofi. Ikatakasanta. Elia akasema, kamo kakasanta.
Tetemeko. Wazee walipomwendea Elisha, wamwambia Elisha, Elisha tusaidie, Elisha tusaidie, tumeumia muda mrefu, tumekaa katika machungu, watoto wetu wamekufa, nani wamekufa, wamekufa, tusaidie Eliya. Eliya akatazama, ni nani aliyelaani Yeriko? Hilo ni jambo la kwanza. Ni nani aliyelaani Yeriko? Sema hivi. Akasema ni Joshua mtumishi wa Bwana, mrithi wa Musa, ndiye aliyelaani Yeriko. Kuza jirani yako, mwambie jirani, unanipata ama upati pasa? Kete ribakasanta. Sema Elisha hakutokea akasema kaenda, lakini Elisha alitazama, ni nani aliyelaani Yeriko? Na akagundua ni Joshua aliyerithi mahali pa Musa, ndiye aliyenena laana juu ya Yeriko. Elisha akasimama akasema, acha na mimi nili mahali pa Eliya. Sema amen. Mimi nami ni mrithi wa mahali pa Eliya, na yale mafuta ambayo niko nayo ni mafuta yaliyosubiria, na kwa hivyo hakuna laana ambayo siwezi kuivunja. Mtu aseme hivi. Hii maiki inanikosesha amani amani. Mtu apige nduru na aseme amen. Ndiposa akasema, niletee, niletee wazee, niletee chumvi, niletee bakuli iliyoko chumvi, niletee bakuli iliyoko chumvi, niletee bakuli iliyoko chumvi. Jina la Bwana libarikiwe. Na akasema, akachukua bakuli iliyoko chumvi na akaanza kutembea, akaanza kutembea, akaanza kutembea, akienda mahali ambako shida imekuwa. Nami Bwana tuma ili nikapate kuja kwa ajili ya mtu mmoja, kwa ajili ya watu wawili ndani ya nyumba hii, na sijakuja bure, nimekuja chini ya upako wa Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu, nikiwa nimebeba chumvi, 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 chumvi. Mtu aseme chumvi. Salamia jirani yako nimwambie chumvi. Salamia tena mwingine mwambie chumvi. Salamia mwingine tena mwambie chumvi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Akaanza safari ya kwenda mahali ambako shida, mahali ambako kile cha shida cha mji wa Yeriko uko, na kuwa chumvi. Maandiko inasema akatumbukiza ndani ya hayo maji. Alipotumbukiza ndani ya hayo maji, na akasema, tangia leo, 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 tangia leo.
Laana ya hoteli, laana ya biashara yako, leo ninavunja, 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 leo ninavunja laana ya mikosi, laana ya TB, laana ya kansa, laana ya presha, laana za uchawi, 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 laana za uchawi. Leo ninavunja, leo ninavunja, leo ninavunja, leo ninavunja, leo ninavunja, leo ninavunja, vunja, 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 vunja kila laana, kila laana, kila laana ya maisha, kila laana waliorusha juu ya maisha yako, kila laana juu ya nyumba yako, kila laana juu ya watoto wako, kila laana juu ya nyumba yako, kila laana ndani ya ndoa, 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 juu ya watoto, juu ya watoto, juu ya watoto, juu ya watoto, ya mahangaiko, ya mateso, ya uchungu, ya shida, ya madeni, ninavunja, vunja, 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 nimevunja, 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 vunja, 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 ndio hizo, vunja, ndio hizo, vunja, ndio hizo, vunja, ndio hizo, vunja, ndio hizo. Zivunja, vunja hizo, vunja hizo, vunja hizo, vunja hizo. Kama kuna mtu aliinua mkono wake akasema hautainuliwa, leo nimesimama nainua mikono yangu miwili, ninatangaza utainuliwa, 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 utainuliwa. Wapende wasipende, utainuliwa. Wakatae wakubali, utainuliwa. Wakusaidie wasikusaidie, mama akusaidie, baba asikusaidie, utainuliwa, utainuliwa kibiashara, kikazi, kimaisha. Ninatangaza utainuliwa, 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 utainuliwa. Kama kuna mtu alinyosha kidole juu yako akakulaani, akakulaani, akasema hautabarikiwa, leo ninanyosha mkono wangu wenye vidole tano, huduma tano, ninavunja hiyo kidole na ninatangaza utabarikiwa, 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 utabarikiwa. Neema kubarikiwa iwe juu yako, neema kubarikiwa iwe juu yako, neema kubarikiwa. Usiweke hapa kwanza, leta mali hapa. Neema ya kubarikiwa iwe juu yako, neema ya kubarikiwa iwe juu yako, neema ya kuongezeka iwe juu yako, nguvu za kubarikiwa ziwe juu yako, upako wa kubarikiwa uwe juu yako. Utabarikiwa mashambani, utabarikiwa rapakasaka, utabarikiwa hata mjini, utabarikiwa unapoondoka, utabarikiwa katika mji wa Bungoma, utabarikiwa ukiingia Bungoma, ubarikiwe na Katuriata, ubarikiwe Isiwahi kosa pesa, isiwahi kosa pesa, isiwahi kosa pesa, isiwahi kosa pesa. Ibarikiwe, ibarikiwe, ngoja kidogo, ibarikiwe na ibarikiwe mikono hiyo, na ibarikiwe, na ibarikiwe, na ibarikiwe. Leo ni leo, siwahi kosa pesa, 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 siwahi kosa pesa. Bungoma ikukubali, Bungoma ikukubali, Bungoma ikukubali, Bungoma ikukubali. Watonazaya rapakazaye riamatonaka zeketebeka yatonazaya yopokoka yakekete ritonozaya riamako yekekekayo rapakakata rakekeko riapeta ratonozaya koyakasaka rakasaka dekotobaka retonoke yomokokabo yatunimiye riamokoke ritonosa kanobakoka yemekoya ratiaya yopoyaze yopokote ratonokika ratonapaka riatonamike rodomokoka zimayeka yatonoko wayakaka yapakasa yapakoka yatinemeya rotoniza kayasaka mokokapa yemekekete ritonoko. Biashara hiyo, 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 na mikono hiyo ibarikiwe, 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 iwe na upako, iwe na kibali, iwe na neema. Mikono hii itangaze kwa mataifa injili ya Bwana. Koyaza rapekoya yatolobaka riamantaba kapakoka kapayaye yomokoka retonasa yakelelelebo na ubarikiwe. Piga nduru na useme Bwana. Wanaoshindana na wewe watamalizika kabla ya kukumaliza. Wanaoshindana na wewe, natangaza kwenye anga hili, watamalizika, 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 watamalizika kabla ya kukumaliza. Watamalizika, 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 watamalizika kibiashara, kikazi, kikazi, kindoa, kimaisha, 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 watamalizika. Wanaokuandama katika ndoa yako, katika kazi yako, katika biashara yako, maishani mwako, wanaokuandama wakumalize na uchawi na uganga na ushirikina. Leo ninatangaza watamalizika, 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 watamalizika. Sema pa. Walio na mipango iliyo kinyume na maisha yako, walio na mipango watakata, walio na mipango kinyume na maisha yako, mipango hiyo riakata, walikaa wakapanga. Leo kama mtumishi wa Bwana, vile ninapindua hii kiti, ndivyo ninapindua mipango yao, vile napindua mipango yao, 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 napindua njama zao, napindua ila zao, napindua maneno yao, napindua boma zao, napindua biashara zao, napindua ila zao. Sema ya ta kotasaka rakatabako rimakekete imoyata. Waliofunga njia zako ninatangaza rimayekete, waliofunga njia zako kwamba umie Bungoma, utangatange Bungoma, usiwe na maisha Bungoma. Leo ninawahamisha, leo ninawahamisha Bungoma.
Ninawahamisha Bungoma. Leo ninawahamisha Bungoma. Leo Yeyote ambaye anatafuta kukumaliza, yeyote ambaye ameapa kukumaliza, ninaapa kwa hii madhabahu, masaa yake yamekwisha. Yeyote aliyeapa kumaliza boma lako, kumaliza maisha yako, kumaliza biashara yako, kumaliza kazi yako, kumaliza mume wako, kumaliza njia zako, kumaliza boma lenu, akaapa, leo ninaapa kwa hii madhabahu, masaa yake yamefika. Abija akamwambia Yeroboamu, umepanga vita kinyume na Yuda, wewe ndio utaisha. Bwana Yesu asifiwe. Umepanga vita kinyume na madhabahu ya Daudi, leo unaisha. Sema hivi, kwa hii madhabahu chini ya upako na neema ya mtumishi wa Mungu, leo Abija akamwambia, sikia, Mungu alimpa Daudi ufalme kwa agano la chumvi. Haya madhabahu yameinuliwa Bungoma kwa agano la chumvi. Tangia leo naweka chumvi kwa hii madhabahu, agano la chumvi kwa hii madhabahu, agano la chumvi kwa hii madhabahu, agano la chumvi kwa hii madhabahu. Hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna bibi, hakuna adui, hakuna adui, hakuna adui atakayeng'oa haya madhabahu. Hakuna mchawi atakayeng'oa haya madhabahu. Hakuna devoloshi itakayong'oa haya madhabahu. Hakuna mwanaume atakayeng'oa haya madhabahu. Hakuna mwanamke atakayeng'oa haya madhabahu. Neno la Bwana litimie. Neno la Bwana litimie. Neno la Bwana litimie. Neno la Bwana litimie. Neno la Bwana. Na wewe kama uko mahali hapa, wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mfanyakazi, kuna mtu anakuandama akung'oe kwa hiyo biashara, leo ninamng'oa. Ikiwa kuna mtu hapa na ni jirani yako anakuandama akumalize kwa sababu ya maisha yako, leo kwa hiyo landi, leo ninamng'oa. Kama kuna mtu hapa anatafuta ng'olewe kwa ofisi, leo kwa hii agano ya chini, kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, leo namng'oa kwa hiyo ofisi.
Funga tu macho yako, inua mikono yako juu. Funga tu macho yako, inua mikono yako, amini kile ambacho Mungu anataka kufanya kwa nafasi hii, na chumvi hii itoke kwenye madhabahu haya, ifike mpaka kwa boma lako, ifike mpaka kwa watoto wako. Chumvi hii ianze kutembea. Yeyote alijigusa kwa boma lako, yeyote alijigusa kwa watoto wako, yeyote alijigusa kwa mifugo yako, leo chumvi hii inatembea, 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 leo chumvi hii inafanya msako juu ya madhabahu yao, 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 juu ya madhabahu yao. Wanachanganyikiwa, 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 wanachanganyikiwa. Hao maadui, hao wachawi, hao wenye madawa wanachanganyikiwa. Mara ya kwanza chumvi ndio hiyo inawachanganya, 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 inawachanganya. Chumvi inatembea, chumvi inatembea, chumvi inatembea, chumvi inatembea. Ladha itapatikana katika familia yenu, ladha itapatikana katika hiyo ndoa, ladha itapatikana katika hiyo biashara. Mara ya pili nanyunyisha chumvi kwenye boma lako, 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 ndani ya ardhi. Chumvi tembea, chumvi tembea, chumvi tembea, chumvi tembea. Nachangamanisha ardhi yako pamoja na chumvi, nguvu za Mungu zikatembee kwenye ardhi yako. Rakatene yako kekayotona mara ya tatu, mara ya tatu, mara ya tatu, mara ya tatu, mara ya tatu. Ninatuma Mungu katika utatu wake aanze msako. Yeyote alikugusa, yeyote alinena laana, yeyote aligusa watoto wako, yeyote alikamata pesa zako, aanze kukuachilia, aanze kukuachilia, aanze kukuachilia, aanze kukuachilia. Zinatoka, ona vile zinatoka hizo laana, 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 hizo laana. Mara ya nne, nakatela kokozaya kokozakika kozakea zinakutoka, zinakutoka, zinakutoka. Natuma moto kwenye anga lako, natuma moto kwenye anga lako, natuma moto mara ya tano, natuma moto kwenye anga lako, natuma moto, moto waka, moto waka, waka, moto waka, moto waka, moto waka, moto waka, moto waka, moto ndio hiyo, moto waka, moto ndio huo, moto waka, choma uchawi.
Nataka nikutoe kwa hiyo shimo, makaburi waliokuchimbia usiku wa manane ukilala, wakakuchimbia makaburi, wakakununulia majeneza, wakakuweka ndani ya hizo jeneza, wanakuleteanga ndoto usiku wa manane. Tayari wamezika maisha yako, tayari wamezika biashara yako. Nataka tu unyamaze. Kuna kitu kinaenda kufanyika, kuna sanduku linaenda kupasuka, kuna sanduku linaenda kupasuliwa. Hilo sanduku la mauti, hilo sanduku la mauti, mauti kwa biashara, mauti kwa ndoa, mauti kwa watoto wako, mauti kwa kazi yako, naipatia sasa dakika moja ikuache. Wewe roho ya mauti, wewe roho ya mauti, roho ya kufisha waliokusukuma juu yake, na kuamurisha, na kuamurisha, na kuamurisha, na kuamurisha, na kuamurisha kwa nguvu za Mungu, toka ndani mwake, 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 toka! Kila harufu za majeneza, kila harufu za majeneza walizozisukuma ya kwamba hata ufanye aje wewe hautaendelea. Nimekamata hizo maharufu. Kila kapenta aliyetengeneza jeneza yako na wakaweka maisha yako ndani, leo ninampiga, piga, piga huyo, piga huyo seremala aliyetengeneza jeneza ya kukutia, ninampiga, nampiga kichwa chake, piga, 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 katika jina la Yesu. Nafika juu ya kila makaburi waliokuzika ndani, nafika ndani ya kila makaburi waliokuzika ndani usiku wa manane, wakachukua manguo wakazika kwenye sanduku. Nimefika kwenye kaburi, nimefika na nguvu za Mungu, nimefika na chumvi hii. Chochote walikiua, chochote walikiua, mtu kuwa tayari. Chochote walikiua ndani mwako kinaenda kufufuka na nguvu, kinaenda kufufuka na nguvu. Kama unaheshimu Mungu wako, inua mikono, maana kinafufuliwa, maana kinafufuliwa. Kuna kitu Mungu alipanda ndani mwako, adui akakinyakua, akakizika. Leo kinafufuka. Ninakiamuru kitoke ndani ya hiyo kaburi. Ninakiamuru kitoke ndani ya hiyo kaburi. Waliozika na madawa, waliozika na maneno, waliozika na uchawi, mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita na ya saba, ninaamuru kila kaburi ianze kukuachilia, ianze kukuachilia, ianze kukuachilia, ianze kukuachilia. Makaburi zote siwateme sasa, siwateme sasa, siwateme sasa, siwateme sasa, za umasikini, siwateme, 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 hizo za ajali, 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 leo zinakuachilia. Kuna mtu mahali hapa wamemtegea kwa ajali, wamekutegea kwa ajali. Kwa neno la Mungu hili umeepuka, umeepuka. Wewe hautakufa, Wewe hautakufa. Ina reverse mauti. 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 Wapate wenyewe. Wapate wenyewe. Wapate wenyewe. Wapate wenyewe. Katika jina la Yesu Kristo. Na neno la Mungu likafanyike nguvu zenu siku zote za maisha yenu, na neno la Mungu likakae mbele zenu na ndani ya mioyo zenu siku zote, na neno la Mungu likageuke na kufanyika ngao na kigao cha kuwatetea kila sehemu na kila mahali, na hili neno la Mungu likafanyike sehemu yenu sasa na hata milele. Na ni katika jina la Yesu, anayeamini apaze sauti na aseme.
Na kumzungusha Lea, lakini Mungu na ainuliwe. Wakati Lea alikuwa akihangaika, Mungu anaona. Wakati Lea alikuwa akiteseka, Mungu anaona. Wakati Lea alikuwa akihangaika, naye Mungu anaona. Wakati Lea alikuwa hana amani, naye Mungu anaona. Wakati Lea alikuwa akisumbukana, naye Mungu anaona. Gusa jirani yako, mwambie Mungu amekuona. Yehova Mungu amekuona. Leo Bwana amenituma ili nikapate kusafiri na mtu ambaye anapigana vita na roho ya kukataliwa, anapigana vita na roho ya kukataliwa, anapigana vita na roho ya kukataliwa, anapigana vita na roho ya kukataliwa. Mtu aliyekataliwa na mama yake nikotobakazata, mtu aliyekataliwa na baba yake, mtu aliyekataliwa na jamaa zake. Ninaongea na mtu ambaye alikataliwa na ukoo wake, ukoo ukamtupa. Ninaongea na mtu ambaye alikataliwa na baba yake. Wakati wengine walikataliwa wakiwa ndani ya tumbo za mama zao, wengine wakakataliwa wakati mama zao alikuwa akiwazaa. Maana mama alikuwa akitarajia mtoto kijana, lakini akazaa msichana. Kwa wakati huo roho ya kukataliwa ikakuingia. Watu wengine baada ya mama kushika mimba, maana hakutaka na hakutarajia kushika mimba, wala hakutaka, hakudhania atawahi shika mimba, lakini akashika mimba. Baada ya kushika mimba, miaka hiyo akataka kuitoa, lakini Mungu akasema haitatoka, ukazaliwa. Roho ya kukataliwa ikawa juu yako. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Leo roho ya kukataliwa itaondoka juu yako. Ninatangaza tena leo, roho ya kukataliwa lazima itaanguka juu yako. Takosaka. Lazima leo roho ya kukataliwa itaanguka juu ya maisha yako. Wengine wamekataliwa na mume zao, wengine wamekataliwa na wake zao, wengine wamekataliwa na mama wakwe, wengine wamekataliwa na wazazi wao, lakini leo Bwana amenituma nikwambie ya kwamba amekuona, amekuona wewe, amekuona, amekuona, amekuona. Mateso yale ambayo umeteseka chini ya roho ya kukataliwa imetosha, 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 imetosha. Ikiwa ni uchawi ulisukumiwa ili ukataliwe, leo niko hapa kwenye madhabahu ninatangaza imetosha. Ikiwa ni kwenye uganga ili wakukatae, leo nimesimama kama mnapaka mafuta wa Bwana nikitangaza kwenye anga lako ya kwamba imetosha, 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 imetosha. Ikiwa ni mama mkwe alikuendea uganga, akakuendea uchawi, akakulisha chakula ili mzee wako akukatae, niko mahali hapa tu.
Niko mahali hapa mchana, niko mahali hapa asubuhi ya leo, nimekasirika chini ya neema hii, nimekasirika chini ya upako na kwamba imetosha, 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 imetosha kuteseka kwako, imetosha kuhangaika kwako, imetosha miinuko zote, imetosha yote walikufanyia, imetosha kule kukataliwa, imetosha, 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 imetosha. Gusa jirani, mwambie jirani, imetosha, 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 imetosha. Mwambie tena jirani, imetosha. Naongea na mtu mahali hapa ambaye anapitia machungu ya kutengwa, machungu ya kukataliwa, ya kukataliwa. Wakati haya kuna mtu mahali hapa, mke mwenza alimwendea uchawi ili mume wake amkatae, amtupilie mbali. Niko mahali hapa na hasira ya Bwana chini ya upako huu, na kuambia na kuhakikishia imetosha. Alichokufanyia leo kinamrudia, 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 leo kinamrudia. Aliulisha chakula cha uchawi na uganga na madawa ili akukatae. Leo tunaenda kumulisha naye uchawi wa Mungu. Lazima atapigwa, lazima atagongwa, lazima atang'olewa. Sema amen. Sema yes. Useme na kumwambia jirani, imetosha, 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 imetosha. Yaani roho ya kukataliwa imekuzunguka mpaka maisha yamekukataa. Vile vitu ambavyo Mungu alikuwa amekusudia viwe vyako, vikifika kwa mlango vinatoroka vyenyewe, ni kwa sababu ya roho ya kukataliwa. Leo katosa katabakata, leo in the mighty name of Jesus, leo ratoskayanze, leo makuyakete rikatobakuzata metokase mekokabayata, roho ya kukataliwa, ya kukataliwa, yaani imekufinya, imekuingiza katika chungu la machungu. Mtu mahali hapa anatembea katika machungu ya kukataliwa, machungu, mateso. Somebody in the house ako anateseka na watoto ni kwa sababu ya mateso ya kukataliwa, kukataliwa, kukataliwa. Leo nimekuja kuvunja laana ya kukataliwa, laana ya kukataliwa juu ya maisha yako, juu ya maisha yako. Somebody, somebody, somebody anapitia machungu hapa. Somebody halali usingizi, somebody analia, somebody is cry kwa sababu ya kutupwa na kutengwa na kutengwa na kutengwa na kutengwa na kutengwa, kwa sababu alikataliwa, alikataliwa, akatoba santa na kukataliwa. Kuna mtu mahali hapa aliolewa, lakini kwa boma hawamtaki, hawamtaki, hawamtaki. Amefanyika kuwa topic kwa hiyo boma, amefanyika ndio vikao, amefanyika ndio sherehe. Ukifanya sherehe ni kwa ajili yake, wanakunywa masoda kwa ajili yake, wanakula kwa ajili yake, wanachinja makuku kwa ajili yake, wanafanya mambo yote kwa ajili yake. Leo niko na wewe, leo nimesimama na wewe, leo ni lazima hiyo roho itatoka, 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 itatoka hiyo roho. Hey! Oyakata rima kete kasanda ya kwa hiyo boma, wewe ndio topic kwa hiyo boma, wewe ndio sababu ya vikao, na wakikaa hawaongei cha mtu mwingine, wanaongea juu yako, na yale mambo ambayo wanarusha juu yako ni mambo Haitakusumbua tena, haitakusumbua tena, haitakutatanisha tena. Hiyo lazima itatoka, lazima itatoka, lazima itatoka, lazima itatoka, lazima itatoka, lazima itatoka, lazima itatoka. Hiyo Bwana akamwona Lea vile alivyokuwa akiteseka, Yakobo na Raheli wakimdharau, wakimdhihaki, wakimtusi, wakimfanyia dhihaka nzuri, ni kwa sababu yeye hakuwagusa bila wao kuweza kujua ya kwamba ilikuwa ni kwa muda tu. Nami nasimama nikitangaza yale mateso unayoteseka ni kwa muda tu, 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 ni kwa muda tu. Yale ambayo unapitia, natangaza ni kwa muda tu, ni kwa muda tu, ndugu yangu, ni kwa muda tu, dada yangu, ni kwa muda tu. Natangaza ni kwa muda, natangaza mara ya saba, ni kwa muda. Jinsi ulivyo ni kwa muda, penye unaishi ni kwa muda, maneno ya wanadamu juu ya maisha yako ni kwa muda, vikao wanavyokaa juu ya maisha yako ni kwa muda tu. Gusa jirani yako, mwambie jirani, ni kwa muda tu, ni kwa muda tu, maana Bwana amekuona. Salamia mwingine tena, mwambie ni kwa muda tu, ni kwa muda tu, jinsi ulivyo ni kwa muda tu, jinsi unavyokaa ni kwa muda tu, ni kwa muda tu. Yale machozi ambayo unalia ni kwa muda tu, yale mateso ambayo unateseka ni kwa muda tu, jinsi watu wanavyokusema ni kwa muda tu. Mwambie mama mkwe ni kwa muda tu, waambie wanaokudharau ni kwa muda tu, waambie wanayekuonea ni kwa muda tu, waambie wanaodhania utakufa jinsi ulivyo ni kwa muda tu, ni kwa muda tu, ni kwa muda tu, maana Bwana amekuona. Nasema amekuona, nasema amekuona, nasema amekuona, nasema amekuona, nasema amekuona, nasema amekuona. Gusa jirani yako, mwambie jirani, Bwana amekuona, Bwana amekuona. Hata kama pasta hajakuona, hata kama hakuna mtu anayekuona, lakini Baba wa mbinguni yeye amekuona. Salamia mtu mwingine, mwambie jirani, akosa, Bwana amekuona, Bwana amekuona, Bwana amekuona, Bwana amekuona, Bwana amekuona, Bwana amekuona, Bwana amekuona. Natangaza tena, Bwana amekuona. Yale ambayo unapitia ni ya muda tu, ni ya muda tu, ni ya muda tu, ni ya muda tu. Kuna mtu mahali hapa anaenda kuaibika kwa ajili yako. Sema amen. Kuna mtu wa kwenu anaenda kuaibika. Yeah. Kuna mtu wa kwenu katika familia yenu ambaye amekutangaza vibaya, ambaye amekusema vibaya, ambaye amekukalia vikao, wakakunywa masoda, wakakula makuku kwa ajili ya jinsi ulivyo. Natangaza peupe, natangaza mchana huu, natangaza kwenye madhabahu haya.
Yao. Ukipata shida ndio kuku watachinja. Sema amen. Sikia, chinja kuku na ungojee aibu. Mungu ananipata. Sema amen. Choma nyama mteremko na ungojee aibu. Na kuna kile kamoja zunguka ukienda Mungu. Amka. Mwambie nikalialika na uongojee. Amesikia hajasikia? Zunguka waambie. Mwambie jirani. Msalimiane kwa nguvu ni kwa sababu yangu. Lakini Mungu aibu inakuja. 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 Walisema sitazaa. Aibu inakuja. Sema amen. Walisema hautaendelea. Aibu inakuja. Walisema hautasomeshwa. Aibu inakuja. Walisema utakufa tasa. Aibu inakuja. Walisema utaolewa. Aibu inakuja. Walisema utajenga. Aibu inakuja. Utazaa. Rakasaka yaka. Inuka kwa miguu yako, salamia watu saba wapya. Aibu inakuja. Hey! Wewe. Yes. Eti katakufa masikini. Aibu inakuja. Ambia jirani sengenya tukunisengenya. Lakini aibu inakuja. Aibu inakuja. Kichekeleo. Aibu inakuja. Ulisema sitaendelea. Aibu inakuja. Ulisema sitafaulu. Aibu inakuja. Ulisema sitaona pesa. Aibu inakuja. Ulisema sitarobo. Aibu inakuja. Kuna jirani yako. Mwambie jirani. Aibu inakuja. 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 Sikia namna hii. Salamia mtu mara saba namna hii. Aibu inakuja. Aibu inakuja. Aibu inakuja. Kosa. Yeah! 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 Sema yeah! Sema pole. Yase. Lopakasa. Endea mtu mwingine wa pili. Msalamie mara saba tena. Mwambie aibu inakuja. Aibu inakuja. Sema yes! Sema fire! Roho Bwana.
Saba. Na iwapate, na iwapate, na iwapate, na iwapate, na iwapate, na iwapate, na iwakule, na iwakule, na iwakule, na iwakule, na iwakule, na iwapige, na iwabebe, na iwazunguke. Sema yes! Oya, hautamaliza jinsi ulivyoanza. Kama Mungu alisababisha Lea hakumaliza vile alianza katika ndoa yake, hata nami nakutangazia hautamaliza vile ulianza, hautamaliza vile ulianza, hautamaliza vile ulianza, hautamaliza vile ulianza, hautamaliza vile ulianza na mahangaiko, ulianza na vicheko, ulianza na mateso, ulianza na dhihaka, ulianza na madharau, ulianza na maaibu, ulianza na kusema. Nami natangaza kama vile Mungu alimtokea Lea, na atakutokea wewe, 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 na atokee, na asababishe, na akutendee. Sema amen. Mungu akafungua mimba. Maandiko inasema na Lea akashika mimba. Namba 6. Chukua mimba ya saba. Waliokusema utakufia kwa dhambi waaibike. Hey! Chukua mimba ya saba. Waliosema utakufa kwa dhambi, aibu wapate. Sauti ya yule mtu ambaye itakuwa juu sana, shamba lake linaanza safari inakuja. Si Pastor alisema asubuhi kwamba amepatiwa milioni 3. Na hiyo milioni 3 anapatia mtu, agawe mtu wa kwanza milioni 1, agawe mtu wa pili milioni 1, na agawe mtu wa tatu milioni 1. Hizo ni milioni ngapi? Mimi nimesimama ninagawa mashamba. Ndivyo napiga Yesu makofi namna hiyo. Sema Yesu. Nya. Nilikosa. Hatuwezi hubiri hapa kwenye madhabahu alafu wewe miaka yote ubaki kwa dhambi. Father, hear my cry kwa sababu ya watu wako. Father, hear my cry kwa sababu ya watu wako. Sema amen. Natuma mimba ya saa. Oya. Hey. Sema hivi. Akachukua mimba, akazaa mwana wa kwanza, jina lake Nyasaye. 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 Wewe piga nduru. Sema waliosema mutatenda, masaa ya King of Kings yamewadia. Eti bado wanashangaa. Lea, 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 Lea akashika mimba. Sema amen. Sema amen. Sema yes. Ninakenda ngapi? Sema yes. Ndugu yangu wewe kuja. Na Mungu akikubariki hata sura inabadilika. Mungu akikubariki hata kuvaa kunabadilika. Mungu akikubariki hata kutembea. Sema neno kidorie. Bali navyo, naomba uwe navyo, naomba uwe navyo, naomba uwe navyo, naomba uwe navyo. Punguza la tano kwa geti, utajiri uingie. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Eti bado wanashangaa kwa mtoto wa pili aitwaye Simon, akaona tena mama amechukua mimba. Mtoto wa tatu aitwaye Lawi akazaliwa. Mtu aseme amen. Mtu aseme hiyo ni yangu. Mtu aseme hiyo ni yangu. Mtu aseme hiyo ni yangu. Ya watoto wangu. Mtu aseme hiyo ni yangu. Ya watoto wangu. Mtu aseme hiyo ni yangu. Ya watoto wangu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema yes. Kia kuna mtu mahali hapa amezunguka akitafuta, amezunguka akitafuta, amezunguka akitafuta, akitafuta maisha, akitafuta vitu, akitafuta pesa. Nasikia Roho wa Mungu akisema masaa ya huyo mtu kukaa na vitu kwanza kumtafuta imefika, imefika, imefika. Mungu hajanipata, Mungu hajanipata, Mungu hajanipata. Masaa ya mtu kukaa imefika, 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 imefika. Na vitu vyenye umekuwa ukitafuta vianze kukutafuta wewe, vianze kukutafuta wewe, vianze kukutafuta wewe, vianze kukutafuta.